Wakulima wa mahindi na wafanyabiashara walioahidiwa malipo yao na serikali kuanzia leo wangali wanasubiri serikali itimize ahadi hiyo. Mwandishi wetu John Wanyama amezungumza na baadhi ya wakulima mjini Eldoret na sasa anatupasha zaidi kutoka huko. Wanyama, ni kipi kinaendelea? Wanyama, kama unatupata, tueleze tu kama wakulima wanafahamu ama kama wamefahamishwa kuhusiana na ni nini haswa ambacho kimechelewesha malipo yaliyoahidiwa na serikali.
Na Mashirima na Rashid nawapata kwa njia iliyo safi na kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Bado swala la wakulima kutolipwa linaendelea katika kaunti hii. Walitarajia kwamba pesa zao zingewekwa kwenye akaunti zao tofauti kufikia hapo jana, lakini kufikia hii leo saa hii ni mwendo wa saa 7, wakulima wengi wanasema hawajaweza kupokea malipo yao licha ya kwamba waziri wa kilimo, waziri wa fedha Henry Rotich alikuwa katika maeneo haya siku ya Jumamosi na akawaahidi wakulima kwamba wote watakuwa wamelipwa kuanzia Jumatatu, lakini kufikia sasa hakuna yeyote ambaye ameweza kulipwa, na wanasema kwamba ngoja ngoja huumiza matumbo, na kweli wakulima hawa wamefahamu vyema ni nini maana ya msemo huu. Nizungumze na wakulima hawa mmoja wawili waweze kutueleza, je, pesa zimeingia hazijaingia?
Hakuna pesa. Pesa isiingie kabisa. Tumengoja, tumetanganywa. Nafikiri hii imekuwa mchezo ya paka na panya. Kwa hivyo tumengoja, tuliambiwa Jumatatu ambaye ni jana. Jana mara anasema saa ngine leo, lakini hatuoni hizo pesa kabisa. Kwa hivyo kumaanisha hizo pesa hakuna. Watuambie tu kweli kama pesa hakuna, tungoje mpaka siku ile kuliko tutanganywa kila mara. Ya, kwa hivyo tumengoja sana, hatuoni hizo pesa. Na tumeshinda hii watu wako kwa ofisi. So washindwa watoke kwa hiyo ofisi kama wameshindwa na kazi. Ya. Kwa
Pengine ulikuwa na matarajio gani na pesa zako, na umeahidiwa hii ni mara ya 4 ama 5 na serikali kulipwa, bado uko na matumaini?
hivyo sina matumaini yote sasa. Hii mambo tumeishiwa ya kutosha. Sasa hatujui tunaelekea kuvuna hizi zingine saa hii, kama saa hizi tunaendelea kuviaka kuweka kwa mistake, na tunatarajia pesa ambayo ndio tutumie kuliko tuende kwa madeni zingine. Tumetaiwa mpaka hata tumetoroka kwa manyumba. Yeah.
Asante sana, asante sana. Mashirima, nizungumze na mkulima mwingine. Umesema uko na bank, umetoka kwenye benki saizi, pengine kama unaweza tuonyesha karatasi stakabadhi za kuonyesha kwamba hujaweza kupata fedha zako. Mashirima na Rashid, huyu ni mkulima ambaye ameweza kutoka kwenye benki sasa hivi, na hii ni bank statements ukipenda, ambazo zinaonyesha kweli hajaweza kupata pesa. Unatarajia pesa zako lini, na kama unaona bado unaendelea kungoja ama umekufa moyo?
Asante sana Wanyama. Hapa naitwa Rap Kolum, mkulima kutoka eneo hili la Eldoret, so in particular constituency. Hapa ni vile jinsi Waswahili wasemapo, ngoja ngoja ya kuumiza matumbo, na kweli tumeumia ya kutosha. Juzi katika mazishi ya Meya General Sawe, CS Finance Henry Rotich alituahidi kwamba leo jana tungepata pesa zetu katika akaunti zetu, lakini hapana. Leo Kiunjuri naye akasema, ambaye ni waziri wa agriculture, akasema tutapata pesa siku hii ya leo. Tumekimbia huko asubuhi, tulikuwa zaidi ya watu 20 katika bank, hatukuona hiyo pesa na tumechoka na kungoja. Tafadhali, kama ni kutesa wakulima, kama ni mateso tumeteseka ya kutosha, na tafadhali mtulipe, sababu watoto naye wanangoja, walio juoni tofauti tofauti wanangojea pesa. Jana walikuwa wananipigia watoto wangu, nasema utatuma, ningetuma pesa jana, nikamwambia tungojee. Leo watu wamenipigia mara tatu, lakini bado tunangojea. Hebu nafanya jambo na msishift goalposts. Pesa ilikuwa ya ba ilipwe na Ministry of Agriculture. Devolution ilitokezea wapi? Eugene Wamalwa, waziri wa devolution, tafadhali umechingiza moto. Hebu lipa wakulima. Hata najua wewe umeelimishwa na pesa ya mkulima, na kama usikia haya uchungu, sisi wakulima tunasikia sana, sababu labda wewe una mapato kutoka pale pengine kama serikali, ukiwa waziri unajua kwa nini unachingiza kwa hii moto. Utuliwe basi. Leo ikiisha tunangojea, ikifika saa 10 tunangojea tu kwa bank, ikifika saa 10 basi tutafunga kazi. Lakini tunataka tulipwe, hatuombi sasa, tumeomba ya kutosha, sasa tunataka tulipwe, sababu maneno ya kujificha kwa choo na wapi na wapi na wapi. Ukiona gari ya parastatal unajificha. Ukiona gari yoyote inakuja karibu na kwako unajificha. Haya mabanki ambayo iko Eldoret wanatutai, AFC wanatutai. Lakini nani atalipa haya interest kutoka Januari hadi Wakati huu mwezi wa 10, na haya interest nani atalipa?
Asante. Asante sana Mashirima na Rashid. Hawa ni baadhi tu ya wakulima ambao kweli ukisikia wana hasira nyingi na wanasema kwamba serikali imewaahidi mara kadhaa na mawaziri tofauti ambao waliwahakikishia kwamba wataweza kupata hela zao. Kufikia sasa miezi 10 baadaye ya wao kuwasilisha mahindi yao katika halmashauri ya nafaka na mazao, lakini kwa sasa kile ambacho wanangoja tu ni pengine ni matumaini ambayo wanaomba kwamba siku moja ama kesho, kufikia kesho, serikali itakuwa imefanya jambo na kuwalipa fedha zao. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.